Karibu sana mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki kwenye Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana wachapakazi wenye upambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi naitwa Twalib Nasoro Jagi Boy. Leo niko eneo la Sinza kwa Wajanja. Hii ni eneo la kijiweni, tunasema hivyo, barabara ya uzuri. Tumekutana na kijana mpambanaji anafahamika kama Hassan Juma, mwite Hassanary Sound and Car Accessories. Ana vitu vingi sana vya kushare na sisi, story yake na vitu vingine kama hivyo. Mzee wangu, mambo ni aje?
Mambo safi ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hongera na majukumu mzee.
Tunamshukuru Mungu, vitu vinaenda. Yeah.
Moja kati ya furaha ambayo naipendaga sana kuona vijana wanachapa kazi, wanapambana, wanatafuta mkate wa kila siku.
Ndio. Sawa sawa.
Na kufahamu kama Hassanary Sound. Lakini kuna yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza anatamani kufahamu pengine historia yako.
Sasa mimi naitwa Hassan Juma. Hassan Juma ni mzaliwa wa Kibondo, mkoa wa Kigoma, kule ndo nyumbani. Harakati zangu za kupambana mpaka kufikia hapa nilipo zilianzia baada ya mimi kuhitimu kidato cha nne.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuhitimu kidato cha nne, mwanga ukawa hakuna kutokana na hali ya uchumi wa nyumbani ulikuwa ni uko chini. Kwa sababu mimi nimekulia makuzi ya bibi, si ndio?
Yeah.
Babangu alifariki miaka mingi iliyopita. At that time mimi sikupataga nafasi ya kumuonaga kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo sijui sura babangu.
No.
Kwa baada ya babangu kuwa amefariki, ikabakia alifariki basi, sikuwahi kumuona. Kwa mimi nimekulia makuzi ya bibi, na bibi yangu baada ya kufa na kansa ya kizazi, mimi nikawa nimetoka kule Kigoma, nikaamua kuja Dar es Salaam. Watu wengi waga wanafikiria kwamba mtu akisema labda kuja Dar es Salaam labda alitumia mabasi au alifanyaje. Sisi wengine tumekuja hapa na malori. Ukisikia tafsiri ya lori ndo sisi tumepanda malori. Lori inakutua Ubungo, unaangalia wapi niende, huoni mwanga. Sehemu ni mgeni, huna ndugu, huna rafiki, huna mtu yote ambaye unaweza kusema bana nikafikie pale. Basi nimeingia Dar es Salaam, safari yangu ikaanzia hapo moja kwa moja ikanikuta nafika Kariakoo. Yaani mimi nilipopaangalia ilikuwa ni Kariakoo.
Kariakoo.
Lakini sio kwa kuuliza kwamba huku naenda wapi. Mimi nilikuwa na begi langu mgongoni, naangalia barabara inapoenda mimi naifuata, na taa zinapowakia mimi ndo naenda. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, ilikuwa usiku, tumeingia hapa usiku mida kama ya saa 3 saa 4. Kwa mimi niliweza kutembea nikafika mpaka Kariakoo kama nilivyokuambia.
Yeah.
Ndugu yangu, maisha ya Dar es Salaam sio rahisi kama ambavyo watu wanaona kwenye TV na kusimuliwa kwamba labda Dar es Salaam ukija ukafanya tu kidogo ukaamka ukalala unakuwa na mafanikio, ni uongo.
Kabisa. Yeah.
Mimi nakumbuka tu mpaka kupata makazi nimetumia miezi miwili kulala nje hapa Dar es Salaam.
Miezi miwili unalala nje.
Yaani pale Kariakoo kuna utaratibu wa watu wanafungua maduka asubuhi, jioni wanayafunga. Kwa maduka yanapofunguliwa asubuhi na kufungwa jioni, sisi tunalala kwenye zile varanda, umeona? Au mnaweza kukuta labda mnapiga stori na walinzi kwa sababu kuna walinzi pale.
Ndio.
Mnapiga stori na walinzi pale mpaka kuna kucha. Kitu kinachozidi kunipa moyo kwamba ipo siku na mimi nitapata, kwamba huyu ni mlinzi. Huyu ni binadamu kama mimi. Analala hapa nje anamlindia mtu duka lake.
Ndio.
Na asubuhi kuna kucha na anaendelea na maisha mengine. Kwa kumbe kulala nje sio kitu ambacho kinaweza kanifanya mimi nikarudi nyuma au nikashindwa nikarudi Kigoma. Kwa sababu hata Kigoma nikirudi narudi kwa nani?
Yeah. Sasa
Nilikuwa namtegemea ni bibi, bibi kashao tutoka, tunafanyaje? Ni kupambana.
yeah.
Basi baada ya miezi miwili kuisha hiyo, nikiwa Kariakoo nilikuwa nafanya shughuli mbalimbali.
Maisha yalikuwaje pale Kariakoo na kwa muda gani uliweza kusustain pale?
Maisha ya Kariakoo niliweza kuwa kulala na kukesha na walinzi kwa muda wa miezi miwili. Miezi miwili sio kwamba alikuwa watu, yani hakuna mtu akukusaidia ba kusema baba njoo kwangu. Watu wengi wanaogopa kwa sababu unaweza ukamsaidia mtu kijana kwa lengo zuri tu kwamba ni kijana mwenzangu anapambana, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanakuja pale kupambana na wanakuwa na sehemu za kuishi.
Ndio.
Lakini sasa mtu anawaza, huyu mtu mimi simjui, namsaidia nampeleka kwangu, ni stranger, ni mgeni.
Ndio.
Unaenda naye nyumbani kwako, mwisho wa siku anaweza akakuibia au akafanya vitu viovu. Kwa hiyo kidogo inawapotezea watu moyo wa kusaidia, kwamba uaminifu umekuwa ni mdogo. Ndio maana watu wengine ambao tunakuwa na mioyo mizuri tunateseka.
Sasa.
Hiyo miezi miwili ilikuwa kazi ni kusaidia watu pale Kariakoo kubeba mizigo mbalimbali. Hicho kilinipa pia mimi funzo na kuendelea kujifunza biashara.
Ndio.
Kwa hiyo biashara sio lazima uingie darasani uisome. Unapokuwa uko tayari field mtaani, unakuwa unaona kitu kwa vitendo kwamba hichi kumbe biashara ni ku import na ku export. Umenunua kitu labda kwa shilingi 5,000 umekiuza 7,000, umepata faida 2,000. Ile 1,000 umeiongezea kwenye mtaji ule wa shilingi 5,000 imekuwa 6,000, 1,000 umetunza. Ndio biashara.
Kwa ndo maisha yalikuwa hivyo Kariakoo.
Maisha ndo alikuwa hivyo Kariakoo. Kwa mimi nikaendelea na mambo hayo, baadaye nikafanikiwa kupata kutoka sasa Kariakoo, nikaanza kufanya kazi kwenye viwanda mbalimbali vya uzalishaji.
Ndugu zangu, viwandani watu wanapata shida sana, kwa sababu unaenda kwenye kiwanda, japo sitataja majina, sitataja jina ni viwanda gani, lakini kwenye viwanda kwa wale watu ambao wanatusikiliza na kutuangalia ambao wanafanya kazi viwandani, yani wanapata shida sana.
Mm. Mm.
Hata serikali pia ingetakiwa iliangalie hili.
Ndio.
Mimi najaribu kuongelea hili kwa sababu ni vitu nimevipitia.
Mm.
Unaweza kukuta watu wamekosa sauti ya kuzungumza, ndio maana wanaendelea kuteseka. Yaani unakuta kiwanda kinaajiri kampuni ya uajiri katika kiwanda, kinaajiri kampuni ya kuwatafutia wafanyakazi.
Yaani kiwanda lakini kinaajiri kampuni. Mm.
Sasa ile kampuni ya kuwatafutia wafanyakazi ndio inaonyonya wafanyakazi.
Mm.
Unakuta kiwanda labda kinamlipa mfanyakazi kwa siku shilingi 10,000. Na ni kazi ni ngumu. Kwa mfano sisi pale tunafanya kazi ni leba, kazi za kutumia nguvu.
Mm.
Umeona? Za kutumia nguvu ni nguvu kweli ninavyokuambia, kuanzia asubuhi mpaka saa 11 sio mchezo.
Mm.
Alafu mtu anakulipa 3,500 kwa siku.
Kwa siku.
Kazi ni ngumu sana.
Mm.
Wakati huo mwenye kiwanda yeye anajua kwamba mimi nimetoa 10,000 kwa ajili ya wafanyakazi. Lakini kwa kuwa ile kampuni ipo kwa ajili ya kutafuta wafanyakazi na yenyewe ndio inawalipa. Kwa mwenye kiwanda hakujui wewe.
Mm.
Mwenye kiwanda hakujui kama mfanyakazi.
Anamjua yule kampuni.
Na hata wewe ikitokea umeumia pale wakati ukifanya kazi, anayekuwa responsible na wewe ni kampuni iliyokuajiri ya kufanyia kazi.
Mm.
Na kuingia kwenye hiyo kampuni tena ya kufanya kazi lazima uhonge, utoe pesa.
Ambaye ndo wakala wako.
Unaenda kutumia nguvu. Binadamu hawana huruma.
Mm.
Kwa hii najaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo kuonyesha ambavyo ni jinsi gani mafanikio sio rahisi.
Ndio.
Unafanya kazi kwa ugumu na kuingia mle bado ulitoa hela ukaingia.
Mm.
Lakini bado na unafanya kazi kwa ugumu na mwisho wa siku ikitokea mistake kidogo tu unafukuzwa.
Mm.
Na kunakuwa hakuna haki wala sehemu ya wewe kwenda kulia kwamba bana mimi na hivi na hivi na hivi na hivi nimefukuzwa kazi bila utaratibu hivi na hivi, hakuna insurance, hakuna kitu chochote.
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo vilitokea. Nilifanya kazi za design hiyo kwa muda kama wa mwaka. Nilivumilia, nikajikuta napata pesa pale pale mpaka ya kupanga, nikaa nimepanga.
Mm. Mm.
Maisha ya kupanga kiukweli niliyafurahia, japo yalikuwa sio mazuri ya kwangu, nilifurahi.
Mm.
Nilianza kulala kwenye mkeka, baadaye nikaja nikanunua kigodoro changu cha wanafunzi kile, maisha yakaendelea.
Mm.
Na mtaji wangu mimi wa kuanzia biashara kwa mara ya kwanza ulitokea huko
Mm. Kwenye masuala ya viwandani.
kwenye masuala ya viwandani.
Sawa. Wakati unafanya kazi Kariakoo, ulikuwa unalala pale pale Kariakoo na walinzi. Lakini baadaye ukaondoka ukaanza kwenda viwandani kabla ya kupata geto lako sasa ukaanza kujiweka. Maisha ilikuwaje kwenye masuala ya kulala, kula, kufanyaje? Kwa sababu tayari ulikuwa umeshatoka Kariakoo na ulitoka kwa sababu kuna msala ulikuwa umetokea polisi, ukaona move on na maisha yako. Ulikuwa unaishije, unalala wapi, na ukizingatia we si mwenyeji wa Dar es Salaam kipindi hicho?
Yaani kama ilivyokuwa familia nyingine, Kariakoo pia kuna familia.
Mm. Mhm.
Kariakoo pia kuna familia vipi? Yaani wale watu unaolala nje nao ndio familia yako.
Mm. Ndo ndugu zako.
Ndio ndugu zako.
Sawa.
Kwa still hata unavotoka, unavokuwa umetoka kwa muda ukirudi tena ni familia yako.
Mm.
Kwa bado tuliendelea kulala pale pale nje.
Mm.
Mpaka baadaye mimi nikajaribu kufikiria, nikaona da, haya maisha mpaka lini? Nimekaa kwa muda mrefu hapa, unaenda mwezi wa pili sasa nalala nje na hawa watu na ndugu zangu tunahangaika hapa na pale. Kwa nini mimi nisijitoe? Huenda riziki yangu mimi haiko hapa.
Sasa.
Unajua kuna watu wengi unakuta mtu anaona vitu fulani haviendi, lakini anaendelea kukaza pale pale. Wakati angejaribu kuangalia kwa bana mimi hapa labda sio riziki yangu, mimi Mungu hakunipangia hapa. Kwa nini nisiende sehemu nyingine nikapambana?
Ndio.
Mimi ndio kitu nilichowaza, na hii nawashauri hata watu wengine. Ukiona sehemu mambo hayaendi, unaweza ukaenda sehemu nyingine. Si ndio?
Mm. Mm.
Riziki popote.
Kweli kabisa.
Kwa mimi niliamua tu kumove kuja zangu kiwandani. Sasa nilipofika kiwandani, yani mimi natembea nimeshapata, unajua tukikaa pale kuna story tunapiga sisi kama familia na washikaji hapo wale ambao tunafahamu nani kidogo stories hapa na pale.
Mm. Yeah.
Kwenye story mimi nikagundua kuna viwanda pia, na viwanda kuna kuoga, kuna watu wanafanya kazi hata kama hajasoma.
Ndio.
Hata kama mtu huna vyeti, si kwamba mimi naenda pale nimesomea sijui nini na nini, kuna watu wanatakiwa kwa ajili ya kusaidia kazi.
Mm.
Mimi nikawa nimeenda kujaribu. Nikajaribu kuangalia baadhi ya viwanda, nikawa nimeenda kujaribu na kama Mungu nikawa nimepata. Na kule Kariakoo nilikuwa tayari na save save, sio kwamba nilikuwa sipati vihela hela, sipati vidusko.
Mm.
Sio kama vile nilikuwa sipati, mimi nilikuwa napata.
Mm. Vidusko vinaingia.
Vinaingia mimi navitunza. Na siri kubwa kufanikiwa ni kutunza, kwa sababu unachokitunza leo kinakusaidia kesho.
Sawa sawa. Sure. Mm.
Kwa mimi ninavyoenda zangu kutafuta kazi kwenye viwanda nilikuwa tayari na vidogo kwenye mfuko wangu.
Yeah.
Baada ya kupata pale kazi nikukutana na baadhi ya watu pale ambao tena walikuwa ni familia. Kwa hiyo nilitoka kwenye familia Kariakoo nikakutana na familia ya viwanda.
Kwa unazidi kuongeza familia Dar es Salaam.
Nazidi kuongeza familia.
Yeah.
Kule kwenye viwanda nilikutana na jamaa mmoja anaitwa Boni.
Mm.
Huyu mtu bana sitakuja kumsahau katika maisha yangu yote yote yote.
Mhm.
Huyu jamaa alikuwa anaishi Kigogo.
Ndio?
Huyu jamaa bana, baada ya mimi kuwa nimepata pale kazi, siku ya kwanza nilijenga naye urafiki. Watu natoka kiwandani, ananiuliza bana, wewe unaelekea wapi?
Aha.
Nikajaribu kumwambia ndugu yangu mimi hapa sina ninapoenda, yani sina pa kulala.
Ndio?
Una muda gani Dar es Salaam? Na miezi mitatu. Miezi mitatu uko unaishi wapi? Bana, mimi nilikuwa naishi sehemu fulani. Jamaa akaniambia wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia bana, mimi ninatokea Kigoma, Kibondo. Jamaa akaniambia bana, mimi ni mtu wa Shinyanga. Wewe ni mtu wa Shinyanga? Ndio. Pale ni karibu sana na kwetu. Jamaa akaniambia basi twenzetu home tutaongea vizuri. Home, mimi ambaye mtu ashaniambiaga twenzetu home kwanza nimeingia Ibongo.
Ndio kwa mara ya kwanza unaambiwa na huyu jamaa.
Mtu ananiambia twenzetu home, yani home kama home.
Mtu wa Shinyanga anakuambia hivyo.
Unaweza mtu unajikuta unakaa hata kipindi cha Kariakoo unakaa hata siku 5 au 7 hujaona maji, hujaoga. Unajua, hujapiga mswaki. Nikasema sasa home Mungu mbona kama Mungu anajibu sasa. Basi nikasema ngoja tuende home tukaangalie home kuna nini. Tukaondoka na jamaa, ni kijana tu.
Yeah.
Tukaondoka na jamaa, tukafika mpaka kwake. Baada ya kufika kwake jamaa alinikaribisha vizuri. Maisha yangu yani kuwa na maisha kuishi kama binadamu Dar es Salaam kulianzia pale.
Kwa Bwana Boni.
Boniface jamaa sitamsahau.
Boniface umetisha sana mwanetu.
Ni jamaa yangu sana, sitamsahau popote alipo.
Umetisha sana.
Mungu ambariki sana. Kwa kuanzia pale ndo nilianza kulala ndani.
Sawa sawa. Bwana Boniface ulitisha sana kuweza kumpokea ndugu yetu Hasani kutoka kule Kigoma, Kibondo, kaja hapa Kahaso Kariakoo, mmekutana kwenye kiwanda, ukaona hapana huyu mwana kuna jambo, ukamvuta. Mwenyewe anasema wewe ndio ulimfanya kwa mara ya kwanza aanze kufeel kumbe ukiwa Dar es Salaam nyumbani kuna noga hivi. Hongera sana kwa hilo hapo. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wanavyohaso, jinsi wanavyopata mafanikio, jinsi gani wanaweza kupata mafanikio. Wanasema mafanikio hayaji kirahisi. Umemsikia jamaa yetu Hasani jinsi alivyopita, haso alizopita mpaka amekwenda kukaa polisi kwa kazi ambayo si ya kwake, na mtu aliyekuwa na kazi yake akaja kutoa vitu vyake akamwacha yeye ndani. Haso zikaendelea na vitu vingine kama hivyo. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaendelea kujifunza kutokea kwake. Okay, baada ya Bwana Boni sasa kukuchukua na kwenda home kwa mara ya kwanza, ndo unaona sasa naenda kuyaona yale maisha ambayo nimeamiss kwa muda mrefu. Natamani kuona nini kiliendelea, kwa sababu ulikuwa na shauku sasa kwamba nimepata sehemu ambayo at least ni kama ulinzi unapatikana, kwa maana una uwezo wa kuoga, una uwezo wa kufanya lolote, ukabadilisha nguo, una uwezo wa kulala sehemu nzuri sasa at least. Yeah.
Kiukweli maisha ya Bwana Boni yalikuwa ni mazuri kwa sababu mimi nimekutana na watu wana mioyo mizuri. Kwa sababu nimekulia kwenye nimekutana na watu wana mioyo mizuri na watu wana mioyo mibaya.
Yeah.
Kwa sababu mimi sijalelewa na wazazi, nimelelewa na ndugu na watu baki. Kwa hiyo najua jinsi gani ambavyo binadamu wana roho mbaya. Lakini kwa yule bwana nilikutana na kitu ambacho sikutegemea kama ningekipata.
Ndio.
Jamaa alikuwa na moyo mzuri, aliishi na mimi kama familia, tulikula pamoja, tulilala pamoja, tulienda kazini pamoja. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naanza, kwa hiyo hata sometimes unakuta vinauli nauli vinakosekana, jamaa alikuwa ana support.
Safi.
Na alinipa nafasi ya mimi kutunza na kuweka ili nije niweze kujisimamia mimi mwenyewe. Kwa Boni kulikuwa sawa mpaka nikapata pesa na mimi akawa amenitafutia chumba, nikawa nimepanga kwa mara ya kwanza, ndo nikaanza maisha yangu hapo. Lakini ya kusita bado aliendelea kuja kunisalimia na kuniona. Baadaye mimi kazi za viwanda nikawa nimeachana nazo, nikaingia kwenye mambo ya kusajili line, freelancer. Nilimwacha kidogo, nikamwambia bwana ndugu yangu huku ni sawa. Ujue mimi napenda sana kitu ambacho, mimi nilikuwa napenda kitu ambacho nakifanya. Yaani nilikuwa napenda kitu ambacho sitegemei kulipwa mshahara. Mimi katika vitu vinaitwa mtu anitume, mimi sipendi kutumwa. Yaani mtu yote anayependa kutumwa, yaani mtu yote ambaye hajitumi huwa anatumwa. Na ukitumwa lazima utumikishwe.
Kweli.
Kwa mimi katika maisha yangu kuna kitu kilikuwa kinaitwa kutumwa, sipendi. Kwa nilikuwa najua sipendi kutumwa, ndio maana mimi nilijituma sana. Kwa nilikuwa sioni hatari kuachana na hichi, nikapata kingine ambacho kinaweza kunifikisha mbali, nikaendelea nacho.
Safi sana.
Kwa mimi kuhusu viwanda nilimpa mkono bwana Boni, nikamwambia ndugu yangu endelea, mimi nashukuru sana.
Baki na viwanda vyako.
Wewe ni ndugu yangu. Maadam kwako na kwangu sio mbali, tukitoka kazini tutakuwa tunaonana, mimi naingia kwenye mitikasi mingine.
Sawa sawa.
Kwa mimi nikaanza sasa kuwa freelancer.
Ndio.
Freelancer ni kitu tunaita, freelancer ni mtu kama sio wakala. Freelancer ni mtu anafanya kitu kinaitwa door to door. Yaani kunakuwa kuna mtu anaitwa supervisor ambaye ndo bosi wako.
Ndio.
Lakini sio bosi kwa sababu anilipi mimi mshahara. Yaani ni msimamizi wangu. Yule yeye ndo anaaminika, anaaminiwa na kampuni, anapewa vitu mbalimbali.
Na kampuni kama line, si ndio?
Mm. Mm.
Na vitu vingine vingine. Kwa hiyo yule labda mnatoka leo tunaenda Mabibo. Mkifika Mabibo yeye anakupa line labda 10. Anakwambia bana hizi, anakuwa kwenye gari sasa yeye.
Mm.
Anaambia bana tembea sasa, anza kuwashawishi watu kule na vipeperushi kufanya nini, watu waelekeze kuhusu huduma na vitu kama hivyo. Baada ya hapo wewe fanya nini? Line anaweza kuwa amekupa kwa 200.
Mm.
Kipindi hiko wewe unatakiwa uuze buku 2 au buku.
Ndio.
Kwa hiyo jioni unakuwa na 10. Lakini sasa hiyo 10 au 10,000 wewe unakuwa hiyo 10,000 hujaipata kwa jasho kubwa sana kama ya kiwandani. Wewe unakuwa umetumia mdomo, kule unatumia na nguvu, kule kiwandani ni nguvu.
Ah.
Kule unatumia mdomo bana, hivi na hivi, huduma zetu ziko hivi, ukinunua kifurushi hichi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi.
Nguvu. Ndio.
Na ndio maana mimi kwenye masuala ya marketing niko vizuri, kwa sababu ile kijambo nimelifanya mimi kwa mwaka mzima.
Unalijua yani.
Nalijua vizuri, yani kwenye swala zima la marketing niko vizuri sana.
Sasa.
Kwa sababu yani jamaa wale si wamesomea.
Mm.
Supervisor unapouza line, umeuza line, umemwekea, umemshawishi mtu kuweka labda vocha ya buku 2, bado tena utalipwa mwisho wa mwezi.
Mm.
Kwa mimi nauza line, alafu mwisho wa mwezi kuna commission mimi napokea. Kwa mimi ile kidogo ikawa ni nzuri kuliko ile ya kiwandani.
Unapokea.
Kwa mimi nikatulia pale kwa mwaka mzima.
Hapo. Safi.
Baada ya hapo nikaona sasa ni sawa, mtaji sasa mimi nao. Mimi nilianzaga mtaji kipindi kile nikiwa na kama 1,500,000.
Zote umetunza mpaka umefikisha kiasi.
Au kwa ukweli kwenye freelancer unatembea.
Mm.
Sole za viatu zinaisha na unatembea sana, lakini hela zinaingia, wanapata sana hela wale.
Mm. Wanasema watoto wa mjini uliza kiatu.
Uliza kiatu, utatembea, utahangaika, lakini kuna kitu kinapatikana.
Ndo kinajua ruti zangu yani. Safi.
Kwa baada ya hapo kumalizana mambo ya line na freelancer na nini, mimi nikawa nimepata kamtaji kidogo.
Ndio.
Kariakoo mimi kule kulinipa funzo sana. Kwa huku kote nilikokuwa napita nilikuwa natafuta mtaji tu.
Mm.
Funzo kubwa nilipata kule Kariakoo, ndo nilipata funzo.
Kariakoo. Mm.
Kwa baada ya yote hayo na kupata kwa kamtaji, mimi nikaanzaga kuwa nanunua. Kwa mfano, kuna air freshener za aina nyingi.
Mm.
Air freshener hivi ni vitu ni tuseme ni kama perfume kwa jina lingine.
Mm. Mm.
Hizi perfume zina kazi nyingi kwenye magari, ofisini na nyumbani.
Ndio.
Ni vitu ambavyo unaweza ukavinunua kwa bei ndogo. Umeona vinauzwa kama 3,000 au elfu ngapi, inategemea na unataka vitu vya bei gani, kwa sababu si vinatofautiana bei.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu tunaita hizi wiper.
Ndio ipo ya.
Kuna vitu tunaita kapeti za kwenye magari kamat, si ndio?
Carpet. Ndio.
Hizi unanunua, unashika, unakaa kwenye foleni za magari.
Ndio.
Ni vitu ambavyo unaweza kuanza na mtaji hata wa 100,000 au 50,000 kwa mtu ambaye kweli yuko serious.
Mm.
Unajua watu wengi wanasema maisha ni magumu, lakini huwezi ukasema maisha ni magumu umekaa ndani.
Sure.
Maisha ni magumu, ingia rodi, pambana kweli kutoka roni.
Umeshinduia pale.
Bana mimi bana nishundie hapa. Sasa mimi sikuamini kwamba maisha ni magumu. Mimi nilikuwa nachukua vile vitu naingia navyo barabarani, sinatokea nyumbani kwangu.
Ndio.
Kwa mzigo mimi ni wa kwangu, natoka nao nyumbani kiasi naingia nao barabarani. Mungu ana bless, mzigo unatoka.
Sure.
Mzigo unaisha, tunaongeza, tunaongeza. Baadaye nikafikia hatua napata mtaji kabisa wa kuanza kufungua duka.
Mm.
Ndo Hassanary Sound sasa ikazaliwa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Japo duka likuanzia hapa, lilianzia Sinza sehemu nyingine.
Mm.
Nikaanzia pale mdogo mdogo, na sio kwamba Hassanary Sound ilivyoanza tu sikukutana na changamoto.
Mm.
Changamoto zilikuwepo nyingi. Kuna wakati mwingine nilifunga, nikatulia mwaka.
Yeah. Mm.
Nakumbuka kitu ambacho kilinifanya kwa mara ya kwanza nifeli na nifunge duka langu ni masuala ya mahusiano.
Mahusiano.
Kwa sababu mwisho wa siku si lazima uingie kwenye mahusiano. Yani mwisho wa siku
Kabla hatujafika kwenye mahusiano kwanza, natamani kufahamu wakati umekusanya sasa ile pesa na ukaanza kuifikiria Hassanary Sound sasa kuifikiria, kwa sababu unasema ulianza kuuza barabarani, unanunua carpet, unanunua sijui labda hizi nini air freshener na vitu vingine kama hivyo.
nilianza kuuza kapeti. Ndio.
Wakati unaanza wazo sasa kwamba yes, nahitaji kuwa na sehemu niwe na ofisi, nahitaji kuwa na sehemu ambayo sasa nitaanza kuweka hizi bidhaa, sio kutembea tena. Wazo lilivyokuja, ulianzaje kujitengeneza mpaka ukaanza huko, mpaka ukaja kwenye mahusiano ukafunga kwa mara ya kwanza, ilikuwaje?
Mimi kitu ambacho nakiamini kwenye maisha yangu, yani hakuna kitu mimi nakiamini kama mawazo yangu mwenyewe.
Mm. Sasa
Kwa sababu unaweza ukawa na wazo zuri tu kwamba nataka kufungua kitu fulani. Hebu ngoja nimshirikishe mwanangu au jamaa yangu yoyote yule, kwa sababu kumbuka kwenye kutafuta kote huko tayari tushakutana na majamaa, tushatengeneza urafiki wengi sana.
wengi sana. Mm.
Kwa unaweza kaenda kumwambia mtu, kumbe yule mtu bana akijui, ana stori za kwenye kahawa. Unajua kwenye kahawa watu wanaongea vitu wasivyovijua.
Mm. Alafu zinakuwaga nusu nusu hazina
Sasa unaweza ukaenda kumpa kitu akwambia utaweza. Wengi utaweza. Utafanya nini? Ah bwana, mtaji wa 1,500,000. Duka hapa hapana bana wewe. Unajua biashara. Sasa mimi nilijaribu kupata maoni na nini, lakini mwisho wa siku nikaona hapana. Nilikotoka ni mbali.
Sana. Napoenda pia sikujui, lakini naona nilikotoka ni mbali, napoenda ni pepesi kama nitaendelea kukaza. Japo sipaoni. Kwa hapa nilipofikia hatua sio mbaya. Mimi ngoja nifanye hichi kitu kwa sababu naamini nitafanikiwa. Nimeona watu wanafanya biashara, matajiri wote duniani ni wafanya biashara.
Sana. Na waliotoa ajira kwa kiasi kikubwa pia ni wafanyabiashara.
Ni wafanya biashara. Kwa mimi elimu sina kubwa, si mavyuo vikuu, madegree, nimemaliza form 4 na nini, lakini mi bana mimi naweza nikafika tu napopataka.
Yeah.
Ya, unajua wanasema real men dream big.
Yeah.
Yani watu ambao, yani mwanaume wa kweli anawaza, yani anakuwa na ndoto kubwa kwamba mimi bana kule mimi nitafika tu.
Sure. Hongera sana kwa hapa ulipofikia na kuweza kuisimamia ndoto yako. Mtu akisikia Hassanary Sound anatakiwa kujua Hassanary Sound inahusika na vitu gani?
Sawa sawa. Hassanary Sound sisi ni wauzaji, wasambazaji wa vifaa mbalimbali na urembo wa magari. Yaani tunapozungumzia urembo wa magari tunazungumzia seat covers, tunazungumzia carpet kwenye gari, tunazungumzia air freshener za magari, tunazungumzia key holders za magari, tunazungumzia ni urembo wa magari kwa ujumla. Tunazungumzia mziki kwenye gari, sound kwenye gari, ndio maana ya Hassanary Sound. Yaani kwenye gari lako unajua kuna watu wengine wanapenda anapokuwa anatoka nyumbani kwenda ofisini awe anapata kitu kinachomliwaza, kinampa raha, si ndio? Kwa mziki wa kwenye gari kuanzia Android radio na system nzima ya mziki wa kwenye gari.
Yeah.
Kuna watu matairi yao yamechoka wanahitaji kuyabadilisha, ni Hassanary Sound. Kuna watu wanahitaji kubadilisha rim sport za kwenye magari yao, ni Hassanary Sound. Yaani ni vitu vyote vinavyohusika na kulilemba gari lako.
Kwa kiujumla Hassanary ni wazee wa kupimp.
Tumemaliza pimp magari ya.
Shughuli imeisha. Sawa sawa. Ni huduma ambayo inapatikana Dar es Salaam lakini au inapatikana pia na mikoani na hapa Dani, hapa hapa Sinza au kuna sehemu nyingine?
Kwa sasa mzigo tunafunga China, naenda mwenyewe.
Ndio.
Mizigo tunayo ni mingi. Kwa hivyo kuna wateja mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali kama Arusha, Mwanza, Dodoma, Iringa, Mbeya, tunawatumia mizigo na wanauza kwa bei ya jumla.
Yeah.
Umeona? Lakini kuna wengine wanataka kitu kimoja kimoja tunauza kwa bei ya rejareja, si ndio? Ndio. Kwa hiyo ni tuseme ni Tanzania kote tunafanya biashara, ndio.
Tanzania nzima. Na vipi kwenda labda mikoani kwenda kuwafanyia watu shughuli, mfano ufungaji wa sound, vitu kama hivyo, mnaenda mikoani kufunga?
Bila shaka tuna mafundi wengi sana hapa ofisini kwetu.
Yeah.
Mafundi ambao kazi yao ndio hiyo. Yaani hicho ndicho kilichowaleta hapa.
Wako kama wangapi? Ambapo maana nataka nione
Hapa tuna mafundi watano wanaofanya kazi tofauti tofauti kwa sababu tunaweka tinted kwenye magari, si ndio?
yeah.
Kuna mafundi wanaosafisha taa, kuna mafundi wanaofunga sound za magari, kuna mafundi ambao wanahusika na limit tu kwa ajili ya mabampa, kuna mafundi wanaohusika na vitu vingi. Kwa hiyo tuna mafundi zaidi ya watano hapa.
Kwa kiujumla fursa umetoa kwa vijana wangapi?
Hapa na wafanyakazi kama 7, na mimi 8, kwa hiyo tuko watu 8 hapa.
7. Hongera sana. Kuna changamoto zozote ambazo unazipitia kwenye hiki unachokifanya?
Changamoto zipo nyingi tu kwenye biashara. Kuna hasara, kitu ambacho utegemea labda kitakulipa kisikulipe, au kitu ambacho ulikuwa unahisi kitakuwa kwenye mzunguko unakuta watu labda hawajakipenda. Ni vitu vinatokea kwenye biashara. Lakini pia mambo ni mengi, unajua mapato na vitu kama hivyo ni changamoto ya kila mfanyabiashara ambayo inamkuta, mambo ya TRA na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini tunaishi navyo hivyo hivyo taratibu, na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya vimekuwa rahisi kwa sisi wafanyabiashara. Ya, tunaendelea kufanya biashara kwa kweli.
Sawa sawa. Ushauri wako kwa kijana anayekutazama hivi sasa, wapambanaji na yeyote anayekutazama, nini unataka kumwambia kutoka kwako kama Hassanary?
Kitu cha kwanza vijana nachowashauri wasikate tamaa. Lakini kitu cha pili ambacho nawashauri vijana waendelee kujituma. Na kitu cha tatu nachowashauri vijana ni kwamba wasiwe na tamaa. Mtu yote mwenye tamaa usitamani kisichokuwa cha kwako. Lakini mtu yote mwenye tamaa na maisha mafupi. Tamaa mbele, mauti nyuma. Kwa jitahidi uupe muda, muda unaongea, kila kitu kipe muda. Kuwa na subra. Kuwa na subra. Tamaa inaweza kuingiza kwenye vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuwa majuto kwako. Sawa, unaweza kupata hela za haraka haraka pao ukazipata, lakini mwisho wa siku kitu ambacho ulikipata haraka huwa kinaisha haraka pia.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Hassanary. Kuna kitu tumejifunza kutoka kwako na kikubwa ni kweli inaonekana wewe si mtu wa kukata tamaa. Toka unatoka Kibondo mpaka unafika Dar es Salaam Kariakoo, unalala sehemu chini hivi, mwingine angekuwa amesharudi angeenda kulima. Tutarudi tena Kibondo ndugu yangu.
Kwa hapa tulipofikia kwa kweli haturudi Kibondo endapo Watanzania wataendelea kutusupport kwa hichi tunachokifanya ili tuendelee kutoa fursa kwa vijana wengine.
Yeah. Sawa sawa.
Kuna vijana wengi mtaani wanahitaji ajira, ndio hivi tunawaajiri, lakini pia mimi kama Hassanary Sound ningependa kuwaambia vijana wote wanaonitazama wa Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam, tuna bidhaa ambazo hapa kwetu tunaweza kukuja tukakupa kwa bei ya jumla, bei ndogo kabisa au nusu bei kabisa, kwa sababu wewe ni kijana unapambana, ukaenda huko ukahangaika ukatengeneza mtaji wako, mwisho wa siku ukaendelea kuwa unakuja unatoa unatungisha na wewe unapata
Yeah. Yeah man. Aha, kwa manake kuna fursa kwa vijana kwamba anaweza akaja kwako akachukua mzigo kwa bei fulani naye akaenda akanufaika.
kabisa. Kwa mfano kama mimi hivyo nilivyoanza kwa ule mtindo ambao nilioanzia mimi ule ule, ningependa vijana wengi wautumie na nitawasupport katika hilo endapo mtu atakuwa na mtaji kiasi. Nitakuwa nampa vitu kidogo kwa hela aliyokuwa nayo, nampa ushauri kuhusiana na biashara, kwa sababu mimi nipo kwenye biashara na mwaka wa 9 sasa.
Hongera sana.
Kwa hiyo mtu anaenda kule, ataenda atafanya, mwisho wa siku biashara lazima itamlipa tu. Na namna ambavyo anaweza kutupata ni kufika ofisini kwetu Sinza Kijiweni au kutupigia kupitia 0766 65 48 48, au tunatumia pia hizi kurasa za kijamii. Tunatumia Instagram Hassanary_sound, Hassanary_sound anatupata pale, anaona vitu tunavyovifanya, anaona kazi zetu ambazo tunazifanya na kuziposti pale. Basi tuwakaribishe sana, ni hilo tu.
Asante sana. Kitu ambacho nimejifunza kwa ndugu yangu Hassanary ni kwamba ukishikwa mkono na wewe pia ni vizuri kuwashika wengine, kwa sababu huwezi jua aliyekushika mkono yule ni, tunasema yule ni wakala tu ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu. Huenda kawa na wewe ni wakala kwa mtu mwingine. Kwa hiyo usichoke kuwashika watu mikono. Hivi ndivyo namaliza leo na ndugu yangu Hassanary Sound kutokea maeneo ya Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam. Wanasema Sinza kwa wajanja, Sinza kumekucha, Sinza ndo kila kitu. Makao makuu ya uchangamfu Dar es Salaam na Afrika Mashariki. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Mimi naitwa Twalib Nasoro, nite Jagi Boy, kwa niaba ya wote walioweza kusababisha kipindi hiki. Una utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.